Wakili Mwabukusi, habari yako?
Nzuri ndugu mtangazaji, tunamshukuru Mungu. Bwana Kusaga, leo nafurahi kuwa mahali hapa. Ndiyo, asante sana.
Kuna mtu anaweza akajiuliza Mwabukusi ni nani?
Mimi kifupi naitwa Boniface Anyisile Kajunjumele Mwabukusi. Mimi huwaga sifupishi majina yangu, huwa nayatumia yote jinsi yalivyo. Mimi ni mwanasheria, ni baba wa watoto kadhaa na ni mzaliwa wa Ngarenaro hapa Arusha, na mimi kwa asili natokea eneo la Ruteba katika bonde la Mwakaleli, wilaya ya Rungwe, ndiko asili ninakotokea, wanakotoka wazazi wangu, lakini nimekulia Arusha, nimesoma eneo hili. Kwa hiyo kifupi, huo ndio utambulisho wangu, na mtu akitaka kunifahamu mimi ni nani, kifupi mimi ndio Boniface Anyisile Kajunjumele Mwabukusi.
Ukitaja jina lako hilo moja kwa moja asili ni ya Mbeya, lakini umezaliwa Ngarenaro. Imekuwaje ukazaliwa Ngarenaro lakini asili yenu ni Mbeya?
Ni wazazi wangu walihamia hapa miaka mingi kidogo. Katika utafutaji walikuja hapa, walikaa Dar es Salaam kidogo, wakakaa Arusha, ndipo wote tulipozaliwa, ambao wote wametangulia mbele za haki, lakini wana makazi. Kwa hiyo Arusha ina nafasi kubwa sana kwa upande wangu. Kwa hiyo mara nyingi huwa ninapofikiri kutaka kuja kurefresh na kupata muda wa kutafakari kuhusu wazazi wangu, kama tulivyo Afrika, basi huwa si nakuja Arusha. Lakini kuna wakati na kwenda Busokelo kwa sababu wazazi wangu wamezikwa Kandete Busokelo. Kwa hiyo ni sehemu vile vile ambayo huwa tunakwenda kutembelea mimi na familia.
Mwanzo kabisa ulisoma wapi?
Mimi nimesoma shule ya msingi Ngaramtoni, iko Ngaramtoni ya juu pale karibu na shirika la kilimo. Kwa sababu baba yangu kwa wakati huo alikuwa ni mfanyakazi katika kilichokuwa kiitwa International Baptist Theological Seminary, ambao kiko mbele kidogo ya shule ya Ngaramtoni kama unaelekea Namanga. Kwa hiyo alikuwa pale akifanya kazi. Kwa hiyo nilianza kusoma pale shule ya msingi na baadaye nilihamia kumalizia katika shule ya msingi za Kandete na Ipyela ambazo ziko Kandete katika wilaya ya Rungwe.
Okay. Na baba yako alikuwa ni mchungaji?
Ndio, hakuwa mchungaji wa kusoma, lakini alikuwa ni mchungaji wa wito. Kwa hiyo alikuwa ni mchungaji, lakini vile vile alikuwa anafanya shughuli zingine tu sekula.
Ni kwa nini watu wengi wa Mbeya ni wachungaji lakini wengi wao pia ni waimbaji?
Uimbaji nadhani inaendana na asili. Kwa sababu ukifika Mbeya, hata ukipita baa unaweza ukasikia watu wanaimba kwaya vizuri zaidi kuliko hata kanisani. Kwa hiyo isikushangaze, Mbeya waimbaji ni wengi sana, lakini vile vile ni watu ambao ni watu wa ibada. Ni watu wa ibada bila kujali ni hii ya kwetu sasa ya Kikristo au Kiislamu au ni ile ya kijadi. Mbeya ni watu wa ibada. Kwa hiyo tukiwakuta wajadi ni watu wanao observe sana ibada yao. Na hata wazungu walivyokuja ndio maana wali adapt baadhi ya vitu vya kijadi. Kwa mfano Mungu Jehova walimkuta tayari Wanyakyusa wanamfahamu. Wanamuita Kyala wao. Kwa hiyo wao walichokuja tu kuambia tumewaletea habari za mwana wa Kyala, mwana wa Kyala yani mtoto wa Mungu. Kwa hiyo walimuadapt Kyala yule yule alikuwepo kabla ya wao kuja. Kwa hiyo Wanyakyusa kwa asili ni watu ambao kwanza tunaelewa katika hofu ya Mungu. Ukiona mama zetu they are so strictly, yani katika masuala ya ibada, ukweli ni vitu ambavyo yani utavikuta katika kila familia. Kwa hiyo sisi ukitukuta mtu anafanya tofauti ni yeye mwenyewe kukengeuka. Na hata kwa culture yao utawagundua. Ndio maana utakuta wale wajadi hawatashughulika na Mkristo au Muislamu, labda awe amewachokoza.
Sijui kusikia kukabana, sijui kunyongana usiku, hawana hayo mambo. Yaani mjadi anafanya mambo yake, na wanasema, na wao wanatamka, wanasema uso tuli bako kititu abene bakubweru. Yaani hao watu wa dini za kisasa wanaita watu wa nuruni, wao wanajiita watu wa gizani. Yeah, wanajiita kabisa. Wao wana tamaduni zao, wana ibada zao.
Kwa hiyo wao hawajajificha katika asili zao.
Hapana, hawajifichi kwa sababu sio wanafanya ushirikina labda kubeba manyanga ni culture yao, wana burudani zao, starehe zao, ngoma zao, namna yao ya kuendesha misiba, namna yao ya kushirikiana, na ni watu friendly. Huwezi kukuta wanawataki labda kwa sababu wewe ni Mkristo au Muislamu ukakuta wanakuja kukuataki. Hapana, wanaheshimu kabisa, ila hawapendi kuwa na mtu neutral. Yani hawapendi, yani hawataki kukaa na mtu ambaye haeleweki, ni wa kanisani au wa msikitini au wa wapi. Wenyewe wanataka lazima wajue wewe ni wa sehemu gani. Ile ndio kwa asili ndivyo Wanyakyusa walivyo.
Ukasoma sasa shule ya msingi ukamaliza darasa la 7.
Ndio nilivyosoma kumaliza darasa la 7, nilichaguliwa kwenda chuo cha ualimu Kantalamba. Nikakataa.
Ulienda sekondari?
Hapana, wakati ule sisi tulikuwa tukimaliza la 7 unachaguliwa kwenda chuo cha ualimu.
We.
Nilichaguliwa kwenda chuo cha ualimu. Ndio kama sikosei ni Kantalamba, iko Makete.
Na ulifaulu vizuri tu.
Nitafuatilia vizuri, najaribu kurecall ni jina lake linanitoka, lakini nadhani ni Kantalamba. Chuo cha ualimu kiko Makete. Ukifaulu unachaguliwa kwenda huko. Sasa mimi
Na kipindi hicho mlikuwa mnafauluje yani kwa marks za aina gani?
ilikuwa ni masomo matatu. Utakuta sisi tulikuwa tukipata labda 115 au 110. Shule za sekondari zilikuwa chache. Kwa hiyo utakuta mnaenda ualimu. Kwa hiyo mimi nilichaguliwa kwenda kozi ya ualimu ambayo sikukubali.
Ukakataa ualimu.
Sikukubali, nilikataa.
Kwa nini ulikataa?
Niliona sio kwa sababu ni mbaya, ila kwa sababu sikujisikia kuwa mwalimu. It was something which I was not feeling
Wakati ulikuwa unasoma ulikuwa unatarajia uwe nani?
kabisa. Mimi nilichokuwa nikipenda, mimi nilikuwa napenda sana kuwa mwanamuziki,
Kuimba.
kuimba, na mimi nilikuwa napenda sana kumsikiliza Marijani Rajab, nilikuwa napenda sana kuwasikiliza kina Christian Bonzo, kina Juma Ubao, nilikuwa napenda kuwasikiliza wanamuziki kama kina Emedi Maneti, akina Nico Zengekala, Mbaraka Mwinshehe, Dr. Remi. Yani ni mtu kiniuliza katika utoto, yani nilichokuwa nikifikiri, kwa sababu nilifikiri mimi kwamba muziki it is something which I feel na naweza nikafanya. Mpaka baadaye mamangu alinikalisha na kwa ukali kidogo akajaribu kunishawishi na kunielewesha, kwa sababu wakati ule mpira na muziki ilikuwa sio kitu ambacho kinaweza mzazi akaona kwamba kitamletea faida. Kwa hiyo baadaye nikawekeza kwenye mpira, nako mzazi wangu hakuwa impressed sana. Kwa hiyo obvious mtu angeniuliza ulikuwa kila ukifikiri, nilikuwa nafikiri kuwa mwanamuziki. Ndio maana nilifanya uharibifu sana wa sufuria. Mzazi wangu hakujua mimi sufuria zile nilikuwa nazitumia kama drums kupiga kila ninapokaa, lakini as a way out basi nikaopt kuimba kanisani. Kwa hiyo mimi nikawa mwanakwaya kanisani na nikawa napiga baadhi ya vyombo vya muziki kanisani.
Kwa hiyo wewe ni mwanamuziki mzuri.
Siwezi kusema ni mwanamuziki mzuri, ila ninapenda muziki na ninaufahamu kwa kiasi.
Na mpaka leo unaupenda pia.
Ya, napenda, mimi napenda kusikiliza. Mimi napenda ukiandaa miziki ya yo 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 hii ya sasa hivi, huwa siipendi miziki ambayo ujumbe unautafuta sana afu. Si mimi napenda miziki kwanza ile ya kawaida ya kwetu ya asili, ile ilikuwa ikipigwa na kina Orchestra Bimale, Vijana Jazi, akina Tankati Almasi, akina Kurugenzi. Ukija hapa Arusha walikuwa na Kurugenzi Jazi. Ukienda Iringa ndo kulikuwa na Tankati Almasi, kulikuwa kina Mzee Shem Karenga wale, kina Msondo, Juata, wamejibadili badili majina, akina DDC Mlimani Park.
Msondo.
Yani ile miziki yao nadhani unanielewa. Yani ni mziki ambao unaweza kukaa mbele ya watoto, kwanza ujumbe umekamilika, ala na sauti vyote vinasikika. Kwa hiyo ukitaka kusikiliza ala unajua hii saxophone, hii sasa drum, hii tumba, hii nini. Kwa hiyo it was something like that. Ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda.
Ukatoka hapo sasa ukakataa kuwa mwalimu, kwenda chuo cha ualimu. Maisha yako yakaanzaje hapo?
Basi nikaenda sekondari, mzazi wangu akasema basi twende sekondari. Kwa hiyo mimi nikaanza kusoma shule ya sekondari ya Endarofta iko Karatu. Nikasoma kwa kama miaka miwili hivi.
Kwa hiyo ukatoka tena Mbeya ukarudi Karatu.
Yeah. Kwa sababu nilivyokataa, kwa sababu nilikuwa na kashinikizo kwa wenzangu. Kwa sababu wakati ule walimu walikuwa na sifa sana. Hata magari ya kijijini, gari ya mbele anakaa mwalimu. Msomi yoyote kijijini ukimwona mtu amevaa vizuri, mwalimu. Na wakati ule magari yalikuwa ni marori na pickup kwa sisi watu wa vijijini.
Kwa hiyo mwalimu anapewa heshima yake.
Kubwa sana. Kwa wengi walikuwa wananipa shinikizo la kwenda ualimu. Kwa kitu pekee nilichokuwa nikifikiria ni kuondokana na shinikizo, ni kuhama location ili nikafanye kile ninachokitaka kichwani. Kwa sababu wazazi wangu walikuwa, mama yangu alikuwepo bado yuko hai, alikuwepo Arusha. Basi nikarudi Arusha, nikaenda Endarofta sekondari.
Okay. Ukamaliza form 4 sasa hapo.
Pale nikasoma mpaka form 2. Baada yake nikahama nikaenda kumalizia shule inaitwa Sia Sekondari, ilikuwa ni ya Lutheran.
Kwa nini ulihama?
Kwanza nilikuwa na changamoto ya kiafya. Nilikuwa na changamoto ya kiafya. Nadhani ile kubadilisha maji na nini, na mimi nilikuwa na tatizo lilikuwa linanisumbua muda mrefu la tumbo toka utotoni. Kwa hiyo sasa wazazi wangu wakafikiri kwamba namna pekee au mazingira ambayo yanashabihiana na nilikokuwa kwa muda mrefu sasa Mbeya ni Kilimanjaro. Kwa hiyo nikahamia Sia Sekondari, ndiko nikomaliza kidato cha 4. Baada yake nikaja sasa, nilipomaliza kidato cha 4 sikutaka kwanza kwenda form 5. Mimi nilikuwa napenda kwenda kwa sababu mamangu alikuwa akijishughulisha na uchimbaji wa madini, alikuwa broker. Na wakati fulani alikuwa na migodi yake anajaribu kuchimba chimba Tanzanite. Kwa hiyo na mimi nikawa mwanzoni nilikuwa nimedevelop interest ya kutaka kuwa mchimbaji. Kwa hiyo lakini sasa kwa bahati mbaya ile interest ikauawa na El Nino. El Nino iliibuka wakati mimi namaliza form 4, ikaua watu wengi sana Mererani.
Ni mwaka gani huo?
96 Novemba hivi. Ikaua watu wengi sana Mererani. Ile ikanisababisha nianze kufikiri kubadili mawazo. Kwa hiyo baada yake nikaamua tu niendelee na form 5, form 6 ambao nilimaliza shule ya sekondari Bondeni, iko hapa hapa mjini. Ilikuwa inaitwa shule ya sisi watoto wa mjini. Yaani kama tulivyokuwa ilikuwa muda wote ule lazima utukute tu, ulikuwa uwezo ukaenda sehemu yoyote usitukute sisi, mara utakuta sokoni, mara kwenye miogo, mara nini, lakini mimi nilimalizia Bondeni sekondari.
Kwa hiyo wewe ni mtu wa Arusha kabisa.
Naweza nikasema hivyo, mimi ni mtu wa Mbeya mwenye asili ya Arusha kabisa.
Sasa ulivyomaliza form 5, form 6 ukaanza maisha mengine.
Nilivyomaliza form 6, unajua mimi napenda kustruggle. Na sisi watoto wa zamani tulikuwa tunapenda kustruggle. Kwanza nikataka kudevelop mpira. Kwa hiyo tukawa tunacheza timu zetu za mtaani hapa kama Arusha United, Blue Star, na baadaye tukaja Jamhuri, zilikuwa papa mjini, mtaa wa Jaluo. Kwa hiyo tulikuwa tunachezea uwanja wa Arusha Sekondari kabla hawajajenga ukuta ule, na hapa ambapo wanaita soko la Samunge ndio ulikuwa uwanja wetu, ndipo tulikuwa tukicheza cheza mazoezi na michezo yetu. Lakini baadaye nikaanza kujishughulisha na shughuli ya madini, nimechimba chimba, nimezunguka Zircon huko Singida, Sepuka, wapi. Baadaye nikaja nikafanya fanya shughuli.
Ndoto ya kusoma ulishaikatiza ama uliamua sasa kujikita kutafuta kidogo alafu urudi shule?
Hapana, mimi kusoma, mimi nilikuwa na taratibu moja. Mimi kusoma nilikuwa nasoma na mimi nilikuwa sifundishwi na mwalimu. Hata nikiwa darasani, mimi nilikuwa mwalimu is option. Yaani kukaa kumsikiliza mwalimu mimi ni option. Mimi kusoma nilikuwa nasoma mwenyewe.
Kwa hiyo ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu alikujalia automatic.
Yeah, kwa hiyo mimi kusema mimi nitakaa niandike notes nilikuwa siwezi. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda naweza nikamsikiliza mwalimu, lakini mara zote nilikuwa napenda kuangalia topic gani tunatakiwa kusoma, vitabu gani. Mimi nilikuwa napenda sana kusoma kitabu zaidi kuliko kumsikiliza mwalimu akisoma notes. Kwa hiyo notes nilikuwa labda naweza nikawa na daftari 3 4 za kumridhisha mwalimu nisimuoffend. Wakati anasema andika notes, naweza kawa nafikiri naandika, lakini always mimi notes mara nyingi nilikuwa sijatumia sana. Na mpaka sasa mimi ninapofanya kazi zangu sana huwa na Natulia kwa kusoma na kwa kuangalia, ndio na ndivyo nilivyo. Kwa hiyo hata ninavyosema hivi nilikuwa bado nasoma, nilikuwa nasoma, hamna sehemu ambayo mimi niliacha kusoma.
Na darasani ulikuwa unafanya vizuri tu.
Yes, hata wenzangu wanaonisikia watakuwa mashahidi. Mimi darasani ulikuwa ukiniangalia na kuwepo kwenye top 3. Yeah, sio kwamba nilikuwa sikuwa mzuri sana, lakini sikuwa mbaya. Yaani kwa elimu yetu ya zamani naweza nikasema kwamba I was the best. Mimi ningepata nafasi ya kusoma kama watoto wa sasa hivi wanakwenda English medium, wamekula mkate na Blue Band na jamu, tungekuwa vizuri. Lakini sasa sikumbuka elimu yetu unga unga, mwalimu mmoja wanafunzi 400, shule na walimu watatu. Unakuja kujua unapewa hesabu ya maumbo, wewe unafikiri umepewa upake rangi, kumbe unatakiwa utafute eneo kwa calculation. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto tofauti, lakini naweza nikasema kwamba namshukuru Mungu alinipa, mimi nilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kusikia, kusoma na ku grasp. Kwa hiyo I was reading a time. Mimi nilikuwa naweza kunipa kitabu cha kurasa 200, 300 nikakimaliza ndani ya siku 2-3. Nikawa nimekichukua kabisa, na chochote utakachoniuliza nitakwambia jinsi kilivyo. Lakini nilivyomaliza form 5 na 6 nikafanya fanya shughuli kidogo ikiwemo za ujasiriamali. Nimeendesha magari ya abiria madogo kama daladala, niliwahi kuzungumza mahali hapa mjini. Nimeendesha, nimefanya hizo shughuli, nimekuwa sokoni, ili soko la Sanawari hapa. Nimefanya fanya vishughuli hapo. Baadaye nikawa na hardware, nikafanya shughuli hapo. Kwa hiyo mimi ni hustler, najua kupambana. I know how to fight. I know, mimi najua namna ya kufanya. Kwa hiyo mimi kusoma sikwenda chuoni convention. Mimi nilisoma Open University. Na wala mimi sijawahi kukaa. Mimi ukiniambia mwalimu anafundishaje au lecturer sijui. Mimi ukiniambia lecturer anafundishaje sijui. Mimi nilikuwa na course outline. Kwa maana natakiwa nikave hivi nifanye mitihani, and I did it. Nilifanya kwa muda mfupi sana. Nadhani miaka 2 na miezi 8 tu. Kwa sababu nilikuwa na karibu nafanya masomo ya miaka 2 ndani ya mwaka huu mmoja. So I was just nilikuwa nasoma kwa namna hiyo, na nadhani ile hali yangu ya kusoma ilinisaidia kwamba kwa sababu sikuzoea kutegemea sana walimu. Mimi nilikuwa nasoma mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa hata ukiniona naendesha daladala, mimi daladala yangu ilikuwa na kama library hapa juu nimeitengeneza. Kwa hiyo ilikuwa mimi kile ikifika jioni, wakati wengine wanaenda kulala, mimi nawasha taa ndani ya gari.
Ya gari.
Kwa hiyo unaweza nikapitia vile vitabu nilivyo navyo, napitia najua okay, kumbe this is law of contract, kesho nasoma labda hii ni jurisprudence, kesho nasoma land, kesho nafanya nini. Lakini mimi nilikuwa dereva, mtu alikuwa hawezi kujua. Mimi ukiniona unaona naendesha daladala, mtu wa kawaida, lakini nilikuwa nasoma na nilimaliza na nilifaulu vizuri tu, na nilifanya kazi vizuri tu, siwezi
Ikawaje sasa ukasoma sheria?
Unajua nilivyo opt kuacha mpira na vitu vingine, mimi nilikuwa na interest sana, mimi toka utotoni mi kuonewa nilikuwa sipendi sana, au kuonea mtu nilikuwa sipendi sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa ikifika, mimi nakumbuka niko darasa la kwanza nilimhoji mwalimu, kwa nini nifanye kazi kwenye shamba lako? Wakati ule wanafunzi tulikuwa tukipelekwa kupalilia maharage,
Unajua unatumwa kwenye shamba la mwalimu.
unakwenda kulima, na wakati ule ni kawaida tu. Mimi nakumbuka niliweka mguu chini, nilimwambia mwalimu, kwanza sisi Wanyakyusa wanaume hatufanyi kazi kwenye shamba la maharage, ilikuwa ni kupalilia kwenye maharage. Nimwambia afu sielewi kwa nini nifanye kwenye shamba lako, hili sio shamba la shule, why should I do that? Nilikataa, nakumbuka nilikataa. Mwalimu he was shocked kwanza kwa umri niliokuwa nao na kumwambia kwamba sisi Wanyakyusa hatufanyi. Nakumbuka alimuita mzazi, babangu alishtuka sana kusikia, maana alisema sijawahi kumwambia hichi kitu, na ni kweli baba hajawahi kuniambia, lakini mimi nilimwambia, it just come out, nikamwambia mwalimu kwamba siwezi kufanya kazi kwenye shamba lako, hili sio shamba la shule, na mimi nimekuja shuleni. Nakumbuka tukiwa wadogo darasa la kwanza tulipewa adhabu ya kuchota maji kwa mdomo kutoka Mtongara Mtoni pale kuja kumwaga pale shuleni. Yani, kwa sababu hiyo wale waliodoji ile kazi na wengine, I remember nilikataa. Mimi nilisema sitafanya, sio kwa ujeuri, lakini kwa msimamo tu, kwa sababu niliamini sio sahihi. Kwa hiyo popote pale mimi nilipokuwa, Mimi nilikuwa siogopi kuambia jambo ambalo nafikiri sio sahihi, iwe O level iwe A level, mimi nilikuwa naweza nikakwambia kwamba hili sio la kwetu. Au unaona kuna tabia ilikuwepo, labda mnaenda shambani, unakuta mko shambani mnaletewa chakula kimepoa, kimejaa vumbi, walimu wanakula rosti kule. Mimi mara zote nilikuwa naweka mguu chini, nawaambia walimu hiyo rosti ije hapa au vinginevyo chakula hakiliki. Wengi walikuwa wananitafsiri mkorofi, lakini sikuwa mkorofi, lakini nilikuwa naweka mguu chini kabisa, nawaambia tuko shambani tunazalisha chakula cha shule ile. Mimi nakumbuka kuna siku alituletea chakula, niliwaambia kabisa leta chakula kimejaa vumbi. Wanafunzi wanataka kupanda kwa ofa, tukawaambia chakula kitalika, lazima mtengeneze chakula kitakachoendana na kazi tunayofanya. Na kama hichi chakula ni sawa sawa, hiyo roast inayoendelea huko jikoni isimame, wote mje hapa. Nadhani iliniletea kashikashi kidogo, lakini niliona baadaye ilibadilika. Ilifika hata wakati tukiwa shambani watajitahidi walete kande na chai. Kwa hiyo ile unajua kande na chai kwa shule za zamani it is something unaona ni improvement. Kwa hiyo I had that thing. Mimi nilikuwa nikiendesha daladala, mi trafiki tutahojiana, nilikuwa hata wakati huo sijasoma, lakini ulikuwa uwezo ukaja, you cannot bully me. Nilikuwa naweza nikakwambia hichi sio sahihi, na nikasimamia msimamo kwamba ukitaka kunifunga twende mahakamani, lakini hichi sio sahihi. Kwa hiyo that is ndivyo nilivyokuwa. Na nimechagua sheria kwa sababu ni kitu ambacho nilifikiri kwamba ninakipenda, lakini vile vile niseme ukweli, hata nani alini encourage sana, alikuwa anaitwa Mr. Werema. Ndo alikuwa mkuu wa kituo cha Open University Arusha. Alivyoniangalia performance yangu na masomo niliyoperform, akaniambia why don't you take law? Kwa hiyo nikachukua sheria ya
Okay. Ukatoka sasa ukasoma sheria, ukamaliza sheria, baadaye ukasomea sasa uwakili kwenda kuwawakilisha watu mahakamani
Uwakili wakati huo tulikuwa tusomei, ulikuwa ukishamaliza unaenda mafunzo kwa vitendo kwa ofisi ya mwanasheria mkuu, alafu unaenda kwa vitendo kwa wakili, alafu anakuandikia kile kitu kinaitwa pupillage, ile certificate. Basi una petition kwa Chief Justice, anakuita. Wakati ule mtihani ulikuwa ni viva voce, unazungumza. Kwa hiyo mimi nilifanya nika petition. Sasa wakati ule kulikuwa na kachangamoto kidogo, una petition unaenda mwaka huu unashangaa daftari limebadilika, uonekani jina, una petition upya. Baadaye nikaamua niende serikalini. Kwa hiyo nikaenda serikalini nikafanya kazi kwa miaka kadhaa,
kama wakili wa serikali.
legal officer wa wizara.
Okay.
Baadaye nikaona utendaji kazi wa serikalini si uelewi kabisa, kwa sababu it's too mechanical. Sipati yani wataalamu nilichojifunza serikalini, kwanza they don't want performance, yani hawataki kuona ile performance, wanafanya kazi kwa mazoea, yani as a tradition. Yani kwa hiyo it's not a place you can oppose a new challenge. Watu wanapewa nafasi za kusimamia na kutenda kwa sababu wamekaa muda mrefu wizarani, sio kwa sababu wana uwezo. Yaani unakuta dull bummed, doomed folk ambaye yaani ukimuona uwezo wa kuchanganua sera ni mdogo mno, uwezo wa kufanya maamuzi ni mdogo mno. Hata ukimshauri anagombana na wewe mshauri, sio kwa sababu ya ushauri wako, yani kwa sababu ya incompetence aliyo nayo. Lakini ndio hao wanaopewa nafasi, na sio kwa sababu gani? Kwa sababu ya mfumo wetu. Mtu anapewa, anapanda cheo kwa kadri alivyokaa muda mrefu. Sasa ile inawa, kwa uzoefu wangu, vijana wengi ndio maana wakifika, hata ukiingia vizuri serikalini, usipokuwa reaction ukakumbuka mapema na kukimbia proactive, ukakimbia, baada ya kama miaka miwili mitatu utakuta mtu ufikiri kama binadamu sawa sawa. Uwezo ukawa mzalendo, uwezo ukafeel pain kwa kitu ambacho sio sahihi. Yani you become like a machine ambayo unaweza faili unazoweza ukalitolea maamuzi leo, wewe unaweza ukafurahi ukaliona hata wiki tatu. Unaona kitu hichi kinaweza kikafanyika hivi, mtu anaweza kukaa nacho hata miezi 4. Kazi ambayo unaweza ukaifanya kwa dakika 5 inasubiri mfanye na watu 40 kwa gharama kubwa. Kwa hiyo changamoto kubwa niliyoiona serikalini nilivyoenda na ambayo mimi naisema ni kwamba mimi nilifanya kazi serikalini, lakini serikalini hakuna mfumo mzuri wa succession, wa kugroom vijana au kutambua the best people The best brain katika utendaji wa umma, ambao wale best brain ndio wapewe sehemu nyeti za kufanya maamuzi, alafu ile best brain ndio isaidiwe kufoster. Yani kwa mfano una best brain ABCD, hizi ndizo mnatambua vijana toka chuoni, mnawatambua kutoka vyuo vya kati, mnawatambua kupitia mifumo yenu ya ajira, mnawaattach ili kuwe na succession plan. Lakini nchi yetu unaweza ukakuta mnaondoka hapa mnaenda kujadili mkataba nje. Bro, kuna watu 50 ambao unaweza ukatandika vibao, mwingine hajui hata mkataba ni nini, hajui mnachoenda kujadili, anachofukuza na ni per diem tu. Utakuta mwingine ni mhasibu, utakuta mwingine labda ni nini, yani hahusiani na kabisa na hiyo kitu, lakini kwa sababu ni hela, msururu wote umejaa, lakini ukuti ile banchi ya kitaalamu, yani wanafoster kitaalamu. Kwa hiyo changamoto kubwa ya serikalini niliyoiona ni hiyo, na nikaona kwamba I cannot go like this.
Uliachachaje kazi serikalini? Yaani kwa maana kwamba ulienda ama uliandika barua ukasema naacha kazi?
Yeah, mimi nilivyoona kwanza nilikaa nakuta kila ukizungumza ukimshauri mtu anakuona reaction. Mi kwanza nikupe mfano, siku moja nikaona kuna kazi moja. Ile kazi nikaona watu wanaipangia dili, kuna hela ilikuwa kwenye kitengo fulani kama milioni 9 au 15 hivi. Hiyo kazi ni very simple. Sasa watu wanaipangia hela, yani hiyo kazi ili wakaile ile milioni 15. Hapo ndo tatizo kubwa lilipoanza moja. Kile kitu kilinikera sana kwa sababu nilikuwa naona mara nyingi kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kufanyika bila kuitaski serikali kwenye gharama au bila kutumia gharama, na ukatumia labda dakika 30 ukaimaliza ile kazi. Alafu wale watu wanaofanya ule ujinga ni watu wazima. Sasa mimi kwa makusudi nilifanya kazi ile, wakati naona wanamtafuta contractor, nilifanya kazi haraka nikaipeleka kwa katibu mkuu, wakaikuta imeshaenda UN. Waliwaka sana. Huyu amempotosha katibu mkuu. Nikamwambia sawa, kama nimempotosha sinatakiwa nipewe barua ya kunichaji. Niandikeni barua ya kunichaji. Nakupa mfano kitu kama kile. Sasa lakini wale watu walikuwa wanasema nimempotosha katibu mkuu ni kwa sababu nimepoteza dili walilokuwa wakichora. Na kweli UN walipokea ile taarifa kwa sababu ilikuwa sahihi na ile hela ilinusurika. Lakini mimi niliona kabisa watu kuna vitu kama hivi. Na kitu kingine ni watu kufanya kazi kwa mazoea. Kwa mfano, unashauri mtu, unakuta serikali yetu labda inaandika maripoti 5 6, periodic report, lakini ukiangalia in actual sense mambo mengi sana tumeperform, tumeexcel. Kwa hiyo itakiwa labda tuwe na partial domestication. Unasema kwa nini tunaridhia tu ma convention na matreaty lakini hatudomesticate? Lakini tuna mambo mengi mazuri ambayo tukidomesticate hatutahitaji msururu wa watu kwenda kutetea taarifa zetu, mabalozi zetu watamaliza, kwa sababu tutakuwa tumebakiza elementi chache. Mtu anakuambia hiyo haina output. Unajua maana ya output? Output ni genji. Yani ukifanya hivyo unafikiri unafanya, mtu anakuambia kwani wizara ni ya kwangu? Kwani mimi ndo nilizaliwa kwenye wizara?
Unaweza kujiuliza ulikuwa haupendi na wewe hizo hela ambazo wengine walikuwa wanazipambania.
Wajua kuna maisha ambayo ukitoka na standard ukijiwekea toka udogoni, pesa inakuwa is not something. Mimi huwa ni mtu ambaye napenda sana kufanya kazi na kupeleka nyumbani kwangu kile kitu ambacho nachoamini ni halali. Hakuna kitu kibaya kama unashika hela kuwapa watoto wako nguo au chakula ukijua umezulumu. Mimi nilijiwekea huo utaratibu na nilikuwa najitahidi, ni mgumu lakini unajitahidi kuishi, kwa sababu kuna watu wanafikiri kwamba ni kazi rahisi kukataa hela. Sio kazi rahisi bro, kwa sababu huku ndani kuna roho mbili. Ile inayokuambia chukua hela ina hoja za nguvu sana, na ile inayokukataza usichukue hela haramu hainaga hoja yenyewe, inasema tu usichukue, ni baya, ni dhambi. Lakini hii nyingine inakwambia chukua, inakuonyesha unahitaji magari, unahitaji nyumba, unahitaji nini. This is life, utatubu siku ya mwisho ikikaribia, haikuambii siku yako ya mwisho ni lini. Kwa hiyo it has a lot of argument. Kwa hiyo unachofanya sio kusema kwamba you are genuine, kwamba sasa umeokoka sasa unatembea. Ni kwamba kila siku hiyo changamoto inakuja na kila siku lazima uikatae. Hata kwenye kazi yangu sasa hivi kila siku inakuja na kila siku naikataa.